Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia Rais Samia ashutukia jambo upinzani, aonya wanachama cha Mapinduzi CCM, habari yao iko ukurasa wa 4. Dunia ya mlilia Aga Khan, habari iko ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uelekeo wenyewe kurasa za mbele wakituambia Trump ataka itwae Gaza, habari iko ukurasa wa 4. Vigogo 9 Wizara ya Fedha mbaloni, watuhumiwa wizi wa dola bilioni 6, habari iko ukurasa wa 3. Watu 10 wauawa kwa risasi shuleni, habari iko ukurasa wa 8. Daktari Samia atoa somo wana CCM tusibweteke, habari iko ukurasa wa 4. Bei za petroli, diesel, mafuta ya taa za paa, habari iko ukurasa wa 4. Bilionea Aga Khan afariki dunia, habari iko ukurasa wa 8. Na katika michezo na burudani, Uelekeo wenyewe akituambia Stumai wa JKT Queens yashikiki ligi ya wanawake, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaifanyia mauaji Kengodi, waishusha Simba tena kileleni, habari kwa ukurasa wa 22. Kimbunga cha Simba Sports Club kipo kwa la Manyara leo kumjua mpinzani wake Kafu Februari 20, habari kwa ukurasa wa 22. Singida wananchi wametupola kocha wetu, habari kwa ukurasa wa 14. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti na kwenda kulikamata ikiwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanatuambiwa wapenzi wa kutwa wamekufa chumbani, habari kwa ukurasa wa 3. Rais atoa pole kifo cha Aga Khan, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia, Chama cha Mapinduzi CCM inaaminika, asema itaendeleza itikadi ya usawa kupata maendeleo. Daktari Mwinyi ataka chama imara nchi isiyumbe, habari yao iko ukurasa wa 2. Serikali yapewa ushauri athari uamuzi wa Trump, habari iko ukurasa wa 7. Bunge lataka mifumo kudhibiti dawa za kulevya, habari iko ukurasa wa 5. Na Daktari Doto Biteko akemea ubabe TANESCO ataka hatua, habari uko ukurasa wa 20. Na katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wakituambia Kamala Rupia vinara ligi kuu, habari uko ukurasa wa 22. LeBron afurahia usajili wa Donsin, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika hawana huruma, habari iko ukurasa wa 22. Wamtandika Ken Gold mabao 6-1, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Fountain kazi ipo, habari iko ukurasa wa 22. Lamoviki aondoka amshukuru Engineer S, habari iko kurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia CCM remains pillar of hope, Samia Mwinyi say party must continue evolve. The news is on page 2. CCM and boots businesses in Dodoma, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, kurasa za mbele wenyewe akituambia Chama cha Mapinduzi CCM msibweteko kwa ukubwa, elezeni mazuri yanayofanywa na serikali ya CCM iliyopo madarakani, habari yake iko ukurasa wa 2. CAG aweka tiki ujenzi uwanja wa ndege Msalato, habari iko ukurasa wa 4. Jina la mlisi wa Prince Karimu Aga Khan kutangazwa lini, habari iko ukurasa wa 8. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe akituambia Mulo Engineer S atoa ufafanuzi kuondoka makocha, asema huu sio wakati wa Ali Kamwe, hili ni jambo kubwa, habari uko ukurasa wa 14. Simba Sports Club ya mtema Sunderland uzalishaji jezi, habari uko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika yapiga Kengodi goli 6-1, habari yake iko ukurasa wa 21. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata ikiwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2025. Majira kurasa za mbele wakituambia mapigano mashariki vya DRC, nani wa kumfunga paka kengele, habari kwa kurasa wa 11. Miili ya wawili waliokufia kifusi ya agwa, habari kwa kurasa wa 5. China yatangaza ushuru Kwa bidhaa kutoka Marekani. Habari iko ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan ataka wana CCM wasibweteke kwa mafanikio. Habari iko ukurasa wa 4. Samia, dunia imetambua kazi kubwa tunayoifanya. Habari iko ukurasa wa 4. Kifo cha mtukufu Aga Khan chaumiza dunia. Habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaingia na mavumba, waichapa Ken Gold 6-1, mdomo wa Morrison umewaponza. Habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Fountain Gate mechi ya kibabe leo. Habari iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia mtukufu Aga Khan aaga dunia akiwa na umri wa miaka 88. Habari iko ukurasa wa 4. TAKUKURU Temeke wabaini madudu mradi jengo la ghorofa tatu sekondari Mangaya. Habari iko ukurasa wa 4. NEMC kanda ya kati ya sajili miradi 105 ya maendeleo. Habari iko ukurasa wa 5. Daktari Samia awataka wana CCM wasibweteke, asema wajiepushe na pepo la kujiamini na kudharau wapinzani, akumbushia umuhimu wa mafiga matatu. Habari iko ukurasa wa 2. Kapinga wananchi tumieni fursa ya miradi kuunganisha umeme. Habari iko ukurasa wa 2. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Simba Sports Club tutataka alama tatu kwa Fountain Gate leo. Habari iko ukurasa wa 14. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika Sepa tajwa Belouizdad. Habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaichapa Ken Gold Mzize ang'ala. Habari iko ukurasa wa 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Prince Laimu Aga Khan named 50 Elite Imani of the Shia Ismaili Muslim. The news is in page 4. The Aga Khan a life of services. The news is in page 4. Tanzania Transporter op for DR Congo Peace. The news is on page 3. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Rashford mtegoni, habari kwa kurasa wa 12. Dar es Salaam Yanga Afrika hii kazi ipo. Dube Mzize wafunika wainyoosha Ken Gold goli 6-1. Kocha mpya ashuhudia jukwaani, habari kwa kurasa wa 4. Simba Sports Club Fountain Gate mambo mawili tu, habari kwa kurasa wa 12. Mondragoni Nyanda wa boli aliyeitesa dunia, habari kwa kurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Leila ataka wagombea CCM wanaotoa rushwa wamulikwe, habari kwa kurasa wa 12. Kotini tuhuma kukutwa na mjusi ya milioni 796, habari kwa kurasa wa 8. Serikali yafuta mapoli Tengeru 12, habari kwa kurasa wa 5. Chama cha Mapinduzi CCM haitabadili itikadi, habari yake kwa ukurasa wa 8. Rais Mwinyi afunguka mafanikio ya miaka 48, habari kwa ukurasa wa 3. Makada wanawake wakoshwa uteuzi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, habari kwa ukurasa wa 12. Daktari Nchimbi, uchaguzi mkuu 2025 utakuwa wa uadilifu, habari kwa ukurasa wa 4. Uhuru kurasa za michezo na burudani wanatuambia Arteta afunguka kuhusu usajili, habari kwa ukurasa wa 22. Fountain Gate Simba Sports Club kazi ipo leo, habari kwa ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika spidi ni ile ile, habari kwa ukurasa wa 18. Garnacho Mainoo bado wapo sokoni, habari kwa ukurasa wa 19. Diamond Platnumz Alikiba watikisa Dodoma, habari kwa ukurasa wa 18. Mwelekeo katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia viongozi wasikubali sauti zisizoonekana, habari kwa ukurasa wa 8. DRC wajilaumu kwa kuwaumba M23, habari kwa ukurasa wa 12. Na Donald Trump avuruga dunia, habari kwa ukurasa wa 4. Chama cha Mapinduzi CCM haing'oleki, inaweza kuchukua miaka 48 zaidi kuongoza nchi. Wapinzani wamekata pumzi, Samia Mwinyi Nchimbi wawasha moto, habari kwa ukurasa wa 4. Wananchi wamuita Msama Ukonga, habari kwa ukurasa wa 8. Mboya kacha Chadema asusia kikao cha kufundana Bagamoyo, wafuasi wake Lissu wazidi kutibuana, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Mwelekeo inatuambia Stars ya leo si ya jana, habari kwa ukurasa wa 15. CAF Confederation Cup Simba Sports Club ya wasubiri hao hapa, habari kwa ukurasa wa 20.
Zanzibar Leo kurasa za mbele wanatuambia shisha zinazoingizwa zina dawa za kulevya, Kanali Bohani, habari kwa ukurasa wa 3. Simba kuwajua wabaya wao, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Samia ahakikishiwa mitano tena inakuhusu, habari kwa ukurasa wa 8. Historia ya kusisimua ya mji mkongwe Kilwa, habari kwa ukurasa wa 4. Unapiga tambiko unataka nini, habari kwa ukurasa wa 21. Busara katika michezo na burudani, Miludi Dar es Salaam Yanga Afrika najua mnachotaka, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kuwajua wabaya wao, habari kwa ukurasa wa 22. Fikra Pevu ni gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia historia imeandikwa miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM yafana Dodoma. Rais Samia achekelea mafanikio ya serikali yake, awaonya wana CCM kutoa dharau wapinzani, habari yake iko ukurasa wa pili. Daktari Samia anatisha usambazaji wa umeme sasa wafikia asilimia 52.3. Serikali yasisitiza umeme kufika maeneo uchimbaji madini, habari iko ukurasa wa pili. TRA yaanza usajili wa wafanyabiashara Kariakoo, habari iko ukurasa wa 4. Fika pevu katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yapiga mtu 6-1, Clement Mzize, Prince Dube kila mmoja tupia mara mbili, habari yake iko ukurasa wa 22. Congo DRC zaiangukia Arsenal na Bayern Munich, habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Waislamu hakikishia Daktari Samia mitano mingine, habari uko kurasa wa 3. Dodoma zimezimwa zote zimewashwa za CCM, habari uko kurasa wa pili. Daktari Mwinyi wataka wana CCM wahakikishe ushindi, habari uko kurasa wa pili. Jamvi la Habari katika michezo na burudani, kocha Dar es Salaam Yanga Afrika timkia wamaliza asila kwa Singida Big Stars, habari uko kurasa wa 4. Diamond ya unguruma live band CCM Dodoma, habari kwa ukurasa wa 15. VAR yapunguza makosa uwanjani, habari kwa ukurasa wa 22. Ukitaka kuajiriwa uwe na roho ya paka, habari yake iko ukurasa wa 8. Ni katika gazeti la Mjasiriamali wenyewe wakituambia Tanzania sasa yaitika iki ni kishindo cha Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 21. Unapotaka kupiga hela kwa kulima vitunguu, habari yao iko ukurasa wa 22. Kanga wanaweza kukutoa katika ufukara, habari yake iko ukurasa wa 21. Mjasiriamali katika michezo na burudani, kocha mpya Dar es Salaam Yanga Afrika mkwala mzito, habari iko ukurasa wa 22. Kafu ya itega Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 21. Na haya ndiyo magazeti yetu ya leo, tarehe ni 6 mwezi wa pili mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.